There are schools that registered 202 straight A's. This year, they couldn't produce 10.
Na ni kweli kwamba shule hizo zinajulikana. Kwa jumla, kuna shule 15 ambazo mwaka jana zilivuma kwa alama ya A zilizopata, lakini mwaka huu zimeambulia alama ya 0. Inayoongoza kwenye orodha ya shule hizo ambazo zimeambulia patupu ni shule ya Maseno. Mwaka jana shule hiyo ilikuwa na alama za A 137, mwaka huu wamepata alama ya 0. Inayofuata ni shule ya upili ya Sunshine iliyokuwa na A 76 mwaka jana na mwaka huu hawana chochote. Shule ya upili ya wavulana ya St. Joseph's Kitale pia ipo hapa. Mwaka jana ilisherehekea alama za A 71, mwaka huu hawana hata moja. Nayo shule ya wasichana ya St. Francis Rangala ilikuwa na alama za A 58, mwaka huu hata wamefunga lango kwa sababu hawana cha kusherehekea. Kisha kuna zile shule za upili ambazo zimekuwa zikivuma katika mtihani wa kidato cha 4, lakini mwaka huu zimeibuka na alama chache sana za A. Shule ya wavulana ya Alliance mwaka jana ilijizolea alama 207 za A, lakini mwaka huu imepata alama za A 14 pekee. Inafuatiwa na shule ya Moi Kabarak ambayo mwaka jana ilikuwa pale juu na alama zake 202 za A, mwaka huu wana alama 2 tu. Shule ya upili ya wavulana ya utumishi nayo imeshusha hadhi yake ya alama za A kutoka 91 hadi alama 1 pekee ya A. Kisha kuna shule moja inayotutegea kitendawili, huku wengine wakiambulia patupu, wao wanapaa. Shule ya upili ya Kenya High mwaka jana ilikuwa na alama 20 za A, mwaka huu imeongeza na kuwa na alama 21. Kwa upande wa A-, mwaka jana walipata alama 62 na mwaka huu wakazongea hadi alama 92 za A-. Shule ya upili ya wasichana ya Alliance nayo inachechawiza sihaba. Mwaka jana alama za A zilikuwa 25, mwaka huu zimebakia hapo hapo 25. Alama za A- zimeongezeka kutoka 128 mwaka jana hadi 158 mwaka huu. Katika juhudi za kulainisha mambo katika sekta ya elimu, ni wazi kwamba kuna wale wamekula huu na kuna wale wanahakiki kwamba kuna utamu wa kula matunda ya jasho lako. Ann Mawathe, Nipashe Wikendi.